Ndugu zangu wanahabari, kwanza nashukuru kwa kuitikia kwenu na kufika hapa Mr. Punguzo. Tuko hapa leo kwa ajili ya jambo moja tu. Kama ambavyo mnafahamu, Double Ten Limited kwa kushirikiana na Mr. Punguzo na Lampard Electronic tuliandaa shindano, naweza kusema au naweza kusema tuzo maalum kwa ajili ya shabiki bora wa mpira kwenye nchi yetu. Kama ambavyo mnafahamu, mpira wa miguu siku zote nguvu yake kubwa iko kwa mashabiki. Kwa hiyo sisi kwa pamoja tuliona kuna haja ya kufanya jambo kwa ajili ya mashabiki ambao siku zote wamekuwa wanausapoti mpira, wamekuwa wanasupport timu zao popote ambapo zinakuwa zinakwenda. Kwa hiyo shindano lilifanyika vizuri, washiriki walikuwa zaidi ya 25 wakati linaanza, likaenda kwenye hatua zote zikapita, ikafika robo fainali, nusu fainali na hatimaye fainali, ambapo Agi Simba maarufu kama jina kwa jina hilo alifanikiwa kushinda, na leo ndo siku ya kumkabidhi zawadi zake. Kama ambavyo ilikuwa imetangazwa awali, zawadi anapata TV ya inchi 50 kutoka Lampard Electronic, lakini pia anapata taslim shilingi 200,000 kutoka kwa Mr. Punguzo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru wote ambao wamekuwa nasi bega kwa bega, na kwa namna moja ama nyingine hii ni chachu ya kufanya kitu kingine kikubwa zaidi kwenye msimu wa pili wa shindano la kutafuta shabiki bora wa msimu. Kwa hiyo hili linamalizika leo kwa mshindi kupata zawadi, lakini baada ya hapa tunataraji kutangaza mapema iwezekanavyo msimu mpya wa shindano letu kwa namna ambavyo itakuwa imepangwa. Yawezekana zawadi ikawa kubwa zaidi kuliko hii ambayo tumeitoa wakati huu, lakini ninachoweza kushukuru tu ni namna ambavyo watu wameitikia na namna ambavyo watu wamekuwa wanasupport. Shukrani zangu za mwisho nipeleke kwa wadhamini wetu. Kama ambavyo nimesema mwanzo, tumekuwa nao toka hatua ya kwanza. Ni jambo kubwa sana ambao wamefanya, si kitu rahisi, lakini mwisho wa siku ili uweze kufanikiwa unahitaji watu wa aina hiyo. Kwa hiyo nawashukuru sana na najua kwamba tutaendelea kuwa nao kwa namna moja ama nyingine. Hatua itakayofuata baada ya tukio hili la leo la kukabidhi zawadi hii ya mshindi, tunataraji baada ya Februari au Machi mwanzoni kuanza season ya pili ya shindano hili, na ni wataarifu tu kwamba zawadi itakuwa kubwa zaidi. Pengine watu wanaweza kuona kama hatukuwa serious, lakini niwaambie tu kwamba tuko serious na tunataraji kwamba tutakuwa na msimu mzuri zaidi wa season ya pili ya shindano letu, kwa sababu watu tumejiandaa vizuri na tumepata ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza Haji kwa kushinda. Mama, hongera sana, watu wako wanakusupport na ujue kabisa una watu ambao siku zote wanakutakia heri. Kwa hiyo mimi ya kwangu yasiwe mengi sana, niwashukuru nyinyi pia waandishi wa habari, asanteni sana. Nimkaribishe Nugaz kama mdhamini kutoka Mr. Punguzo azungumze machache.
Siku zote mwenye kutaka wenzake watabasam na Mungu humpa tabasamu, na siku zote mwenye kupenda watu waendelee, Mungu humpa maendeleo. Hata ukimbania abadan, mtu yule hawezi kurudi nyuma. Kama ambavyo tumeianza season 1 na Dismas 10 aliponipigia nikamwambia will support you, na sio hicho tu, big time kwa season ya pili tunafikiria kufanya kikubwa zaidi. Kikubwa ni kuleta hamasa kwa wale ambao wanajitoa kwa ajili ya mpira, kwa wale ambao wanajitoa kwa ajili ya timu zao, na alitakiwa hata Jimmy Kidoki leo hii awepo na yeye katika hii makabidhiano na yeye kuonyesha ule ukaribu na nini, lakini nadhani kadharurika. Naamini kabisa kitu kitakwenda vizuri, na nimpongeze Agi na sisi kama wadhamini wenza Mr. Punguzo Company ambao inshallah na kabla mwezi ligi kuisha tutakwenda kutangaza Mr. Punguzo City Center. Nafungua tawi jingine la pili katikati ya jiji la Dar es Salaam, na watu wa Mwanza watarajie inshallah mwisho wa mwaka huu, na Dodoma tunakwenda kuzindua tawi jingine la Mr. Punguzo, na tutakwenda inshallah biqudratillah biizzatillah, hatutorudi nyuma. We are here to make it happen, na kama ambavyo tuna support mpira na watu wakae tayari kwa ajili ya Mr. Punguzo kuanza kutoa udhamini kwa vilabu vingine ambavyo havina udhamini wa ligi kuu na ligi daraja la kwanza. Hilo watu wakae tayari, tunaweza na inshallah tutafanya. Na leo lilotuleta ni kufanya kile kilicho bora cha kumkabidhi Agi zawadi yake na kuzungumza na ninyi na pia kuwapa kongole wale wote ambao wamempigia kura mpaka kufika kushinda kwake.
Na pia kwa kuwashukuru mashabiki wapenzi na wanachama wa vilabu vyote vikubwa vya Tanzania, hususan cha Simba na Young Africans, mabingwa wa kihistoria, kwa namna ambavyo wameweza kuchagiza ili jambo kwenda vizuri, kwa sababu kama hakuna Yanga pasi na Simba na hakuna Simba pasi na Yanga, hilo linajulikana, na ndio maana upinzani ulikwenda kwa Jimmy Kindoki na Agi. Kwa hiyo hili linanipa mimi mvutano zaidi wa kuenda mbele zaidi, na season 2 tutafanya kubwa zaidi, na behind the scene tunasaidiana kufanya kila kitu kiende sawa, na inshallah kutokana kwamba tupo katika matayarisho mengine ya ujenzi wa Mr. Punguzo Burundi na Mr. Punguzo Rwanda. Hayo yote tutakuja kueleza, na hayo mashindano pia tutafanya kwa ligi za Rwanda, kwa ligi za Burundi, kwa sababu kama timu ya Aigle Noir kule ambayo ya Burundi, mimi ni wenzangu na tunaendelea kufanya nao kazi, na timu nyingine ambazo zimekuwa nikiwa supply vifaa kwa nchi ya Burundi. Kwa hiyo hilo watu wajue kabisa, we gonna make it happen. Lakini kwa Dar es Salaam, get ready for Mr. Punguzo City Center. Na Agi, kongole sana, hongera sana kwa ushindi, Mungu akubariki. Karibuni sana Mr. Punguzo namba 1 kwa sasa mjini kwenye vifaa vya michezo. Mr. Punguzo ni yako.
Na mke chukua na mzigo.
Kabisa.
Aha.
Kwa kweli tunawashukuru sana na tunaomba kwamba kama mlivyoahidi kwamba hili jambo litakuwa endelevu na msimu mpya unakuja, tunaomba kwamba basi iwe heri na iwe njema, kwa sababu mashabiki tuko wengi na ni wengi sana ambao wanasupport timu zao, lakini bado hawatambuliki na vilabu vyao. Unakuta shabiki anasafiri, maybe anaenda katika sehemu mbalimbali kuisupport timu yake, lakini bado haonekani kama anafanya jambo kwenye klabu yake. Vilabu vyetu vya Kitanzania bado haijatutambua sisi kama mashabiki tunaoenda kusupport timu, tofauti na vilabu vingine ambavyo ni vya huko nje. Kwa hiyo kwa kweli kwa upande wangu mimi nashukuru sana na naona hili ni jambo kubwa na ni jambo jema na naomba Mwenyezi Mungu na pia nazidi kuwaombea kwamba liendelee, na mimi na imani mwakani tena nitarudi kwa sababu vigezo vyote ninavyo na najua hakuna ambaye anaweza akafikia kwa kusupport timu. Kwa kweli ni kazi kubwa, lakini as mwanamke unapokuwa unatembea na timu kila mahali, ni jambo kubwa sana, na wengi wanachukulia kama mtoto wa kike hawezi kusupport mpira, mtoto wa kike hawezi kutembea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuipenda timu yake au kuisupport timu yake. Kwa hiyo watu wengi wanaona kama ni uhuni kwa mtoto wa kike kufanya jambo hili. Kwa hiyo na mimi pia natoa wito kwa watoto wa kike wengine, kwa wanawake wengine kwamba huu mpira wa miguu ni wa wote, kwa sababu hata wanawake pia tunacheza mpira wa miguu. Kwa hiyo na sisi pia tunaweza kuzisupport timu zetu sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nawaomba wanawake wote tusirudi nyuma, tusivunjike moyo, tuzisupport timu zetu, tupende timu zetu, tupende mpira wa miguu. Ndio kama hivi tena. Kuna faida zake, ndio kama hapa tumepata zawadi na mambo mengine. Kwa hiyo na imani kwamba wengine pia wataitikia na tutaendelea kuwa pamoja katika kuzipenda timu zetu na kuzisupport.